Inapokuwa yule mwanamke ameachwa na yule mwanamume, wakati anamlea yule mtoto wake akiwa tangu ni mdogo, anamlisha sumu, anamlisha ujinga, anamlisha kasumba ya kwamba baba yako ni mtu mbaya. Yule mtoto kadiri anavyokuwa anajua baba yake ndiyo adui nambari moja kwenye ulimwengu, ndiyo anajua ni mtu mbaya katika hii dunia. Kwa sababu gani? Alikwenda kumfanyia mabaya mama yake, kisha alafu akenda kumwacha mama yake baba yule. Mama yule hawezi kumueleza yule mtoto ya kwamba yeye ndo alokuwa mbaya, ikafikia mahala baba kushindwa na mwanamke yule kwenda kumpa talaka. Yeye ndiyo atajisafisha kwa mtoto wake ili asiwe mbaya kwa mtoto wake. Ndiyo maana yule mtoto kupitia sumu ile anakuwa, anakuwa, hatimaye mapenzi anabaki kwa mama, yale mapenzi kwa baba hakuna, anabaki jina peke yake baba. Na ukitaka kuyajua haya, angalia mtoto yule anapokuja kujaliwa kazi nzuri. Baada ya kupata kazi nzuri, basi yule mtoto matumizi yote, shughuli zote atazifanya kwa mama yake. Baba yake atakuwa ni mtu wa kuombaomba. Unaweza kushangaa baba anaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya umaskini, ya ufukara, ya udhalili, lakini ana mtoto ambaye ana pesa, ana uwezo wake. Kwa nini yule mtoto amwangalii baba yake kama anavyomwangalia mama yake? Ni kwa sababu yule mama alimmezesha sumu yule mtoto ya kwamba baba yako ni mbaya na wala usimsaidie. Ndiyo maana mtoto yule anamwangalia mama yake wala hamuangalii baba yake.